Naomba umheshimu mume wangu kama unavyotaka kuniheshimu mimi.
Na kweli nitafanya hivyo kwa ajili yako, kwa sababu nakupenda.
Sawa.
Ehe, hebu tulia kwanza, hebu tulia kwanza. Mbona na mapepe hiyo? Yaani kama Mungu na binadamu na shetani na wauni. Leo mguu huu ulikuwa unakuja kwako na nimekukamata leo. Hivi mbona unajikuta tapeli tapeli wewe?
Nisikilize sasa, niachie.
Soni sikusikiliza, soni kusikiliza wewe.
Hatuwezi kuongea hivi.
Sikiliza ili nikuachie hapa. Nataka unihakikishie vitu vyangu vile, madirisha na milango vile utanikabidhi mimi lini? Mbona unajikuta tapeli tapeli wewe?
Sikiliza, tunaelewana. Kazi hujanipa hivi. Kazi tumepeana vizuri tu na umenifuata. Wewe unanipa ile kazi, mimi nilikuwa na kazi hizi tatu. Umeelewa? Kazi ya kwanza kutengeneza madawati ya shule. Shule ina madawati wangapi na madarasa mangapi? Ndio imenipa muda. Nimekuja nimemaliza hapo, nimekuja kupata kazi ya kutengeneza, kuna ofisi imefunguliwa halmashauri ya makabati yale ya ofisi. Nimemaliza. Hapa nilikuwa namalizia malizia mafremu ya hizi nyumba ile mpya iliyotoka pale. Baada ya hapo nimemaliza kazi, na kinachosababisha mimi nikuwekee next ni vifaa ulivyoagiza. Ko.
Tatizo lako nsela wangu unaongea sana au vipi? Mimi nataka unihakikishie vitu hivyo. Unanikabidhi mimi lini? Mbona tatizo lako unaongea sana?
Ehe. Mimi sijakudhulumu, mimi sio mdhulumaji. Mimi fundi mwaminifu naona elewa. Kazi ya, nipe siku hizi tatu au toa hizi hii moja. Nipe hizi mbili ila anza kuhesabu kuanzia kesho. Kazi yako imeisha. Kwa sababu sasa hivi nipo na hapo mwana mguu ulikuwa unatoka naenda kazini. Ndo hapa akili inaniwazisha kazi yako kwamba yule naye nitamwambia nini yule Makonde.
Sikiliza nikwambie sasa. Hapo umenipunguzia muda kweli yani. Swala nilikuwa nataka kulifanya kwako wewe. Sikiliza hizo siku tatu ulizokiri kutaka hizo, si siku mbili. Mimi nakuongezea siku moja mbele kwa siku ya tatu. Usiposhindwa kufanya hivyo, utakuja kunijua mimi hapa nimetokea Umakondeni au na Chilinji. Utapokuja kukuta vitu vingine vya utofauti, usinishirikishe. Jambo lolote litakalo kukuta, usinishirikishe Nsela.
Tusifikie huko. Tusifikie huko. Tusifikie huko.
Siku zote unasema binadamu sisi tuna nywele fupi na tuna roho mbaya, alafu wachawi.
Sasa tusifikie huko bana Makonde.
Umeelewa? Litapokuja kukukuta jambo hilo, usinishirikishe. Mshamba, tatizo lako ni kama sentiment bread. Usinishirikishe vitu hivyo.
Tusifikie huko bana, maisha yaendi hivyo. Unanikunja? Mimi ndo Fundi Juma aka Black Mamba. Nimekula magorofa ya watu huko, wewe utakuwa vyumba viwili unitishie. Ngoja sasa nakupiga dandana kama Ronaldo. Na kwanza siendi huko, tutakutana, naenda zangu hivi.
Nakwambiaje, tisheti nalitaka. Tisheti nalitaka.
Ah, blaza sio kama hivyo bwana. Hata salamu blaza kweli mdogo wako.
Mdogo wangu, mambo mengi sana kichwani. Hebu naomba unisamee mdogo wangu.
Ah, kwa sababu kodi umekula kodi blaza black black tupu. Umetupia.
Kwa hiyo maana nimependeza.
Ah, blaza umetupia shati ya juu blaza, hii Karume tandika kwa blaza.
Ah, kiukweli sijui kwa sababu mke wangu ndo kanivalisha na mke wangu ndo kanunulia, hii ni kama zawadi kanipa.
Ah, blaza usimwache wife blaza.
Kwa mke wangu nisimwache.
Ah, blaza mke pale umepata, mimi nakwambia mdogo wako, mke pale umepata hivi.
Kwa hiyo maana mke wangu anajua yeye kuni.
Blaza, hiyo kodi sio poa.
Ah, bana, unajua unanifurahisha sana. Na kiukweli toka huko unakotoka najiona kama ni mtu mpya, alafu najiona ni mtu ambaye nina furaha sana kwa sababu unaona watu kila mtu nikikutana na mtu ananisifia, yani naonekana nimependeza.
Hiyo kodi sio poa.
Ah, mimi sijui kwa sababu
Blaza leo kodi yani umekula black and black blaza. Oh, sio poa nakwambia blaza yangu.
serious.
Sure blaza.
Kweli kabisa. Sema nini mdogo wangu? Kama unavyosema mke wangu sitomwacha, yani nitakuwa naye daima yani.
Ah, kabisa blaza.
Basi mimi ngoja niwahi hivi.
Ah, poa.
Hapo. Afu mdogo wangu, mbona wenzako wako shuleni afu wewe mpaka sasa uko mtaani? Una shida gani?
Ah, blaza. Mashala ya shule achana nao, mimi natafuta hela mjini hapa. Wewe shule nini? Amesoma Nyerere kafa, mimi nani nisome?
Sema fresh ila shule kitu kizuri.
Baridi. Usiwaze.
Ehe, we vipi? Ehe, t-shirt langu liko wapi?
Lakini mke wangu, si kuna vitu vingine vya kuongelea ndani? Kwani kila kitu lazima tuongelee nje mamangu? Sasa una shauti kwa nguvu, unamfaidisha nani? Eh? Sikia nikwambie kitu kimoja, sawa? Mimi nimeenda kule kwa meneja. T-shirt haijapatikana. Lakini meneja ameniambia kwamba nisijali, t-shirt itapatikana tu, kwa niwe na subira.
We, mimi nakujua vizuri. T-shirt langu nalitaka. Wewe unajua nimepata wapi? Kama niliongwa.
Sasa kauli gani za kuniambia hizo sasa? Eh? Kauli gani unaniambia hizo mke wangu?
Utajua wewe.
T-shirt mimi nakwambiaje? Lazima nilirudishe. Wewe niamini mimi.
Sasa sikia. Mimi natoka. Nikirudi nataka t-shirt langu, nimemaliza. Yoi.
He, umepajuaje hapa?
Kuna kitu kina siri.
Siri? Ehe, mpaka kunifuata hapa kuna shida gani? Niambie shida yako ni?
Mwenzako nina majanga. We acha.
Kumekucha. Majanga yapi?
Si mmepata bwana? Mwanaume hatajielewi. Ukimwangalia unaweza sema huyu si ndo mtu. Kumbe hamna lolote, vituko tu.
Mwingine tena. Sio shemeji yule nilomzoea, mwingine new shemeji yani.
Mimi natoleaga na mtu mmoja.
Dada we kiboko. Ehe, kakufanyaje shemeji mpya huyo?
Nikajua na hela. Baba karibu tule. Nikipakua na wewe karibu ule tu. Ukilaiki mimi nakulaiki. Kumbe hamna lolote. Yaani mimi ndo nafanya kumhudumia.
Asia huyo kageuka mshangazi. Wewe ulivyokuwa na jeuri, mpenda pesa.
Wewe
Dada umenywea kwa yule. Angekuja kwangu ningempata huyo, angeona cha moto. We, unanijua vizuri, mi moto wakotea mbali.
wewe kukuta jambo ndio maana unaongea hivyo.
Alijanikuta. Muulize shemeji yako kinachomkuta ndani. Alijanikuta, unanijua vizuri wewe.
Yaani mimi ningempata huyo mwanaume wako, ningemnyoosha kuanzia miguu mpaka nywele zingemsimama, usingeamini.
Yaani mwenyewe najuta. Ukimwangalia mwanaume, huyu mwanaume si ndio huyu. Kwanza anavutia, Mungu wangu, vituko.
Ndio hivyo, lakini shoga yangu, twende mbele turudi nyuma. Mimi mwenzio nakutamania maisha yako unayoishi.
Mnafiki wewe.
Kuna vitu pambe vimetoka mjini.
Kitu gani hivyo?
Mama, ninavyoitamani mimi iPhone.
Wewe usiniambie.
iPhone 16 macho haya. Mimi shoga yangu natamani nifundishe.
Cha ujinga wewe. Unakuwaje na mtu mmoja? Fanya mchakato wa pembeni ya wewe. Ndio maana mimi nakuwa mjanja. Mwanaume akiwa mshamba mshamba unamtupa unamtafuta mwingine.
Sasa kama unamtafuta mwingine, mbona iPhone yenyewe una?
iPhone ndio kitu gani? Mimi naangalia kwanza hela. Hela kwanza. Mambo mengine yatafuata.
iPhone unaangalia hela, hela kweli. Bila nanili, bila hela upate iPhone. Sasa hiyo kazi utanianza kunifundisha lini?
Hapa tu. Haya.
Shoga yangu siona kile kimini. Yaani ninavyokielewaga kile ukivaa una sasa haya bwana nenda. Si sasa mimi nilikuwa naenda hivi. Oh. Hey. Ah, I say Mungu ana maajabu.
Ndio.
Nilikuwa napita pita nazunguka naenda zangu mishe zangu nyingine kabisa. Yaani Mungu akitaka kuonyesha kitu, akuficha hata kwenye majani.
Ndio.
Za huko kwanza.
Safi.
Kwa hapo unaelekea wapi?
Ah, hapa natoka naenda naelekea kazini.
Kariakoo. Duka lako la nguo au la simu?
La simu.
La simu eh?
Mm.
Hapo hapo ndio umenikuna.
Aha.
Bwana kuna simu imeingia inanichanganya vani wewe. Hey. iPhone sijui iPhone ngapi? iPhone 16 macho hayo.
Mm.
Hii nimechanganyikiwa vani, nataka hiyo simu. Yaani hapo unaponiona hivi napuyanga hivi natafuta hela ya simu.
Ndio.
Sasa nilipokutana na wewe ndio mtaalamu wa mambo ya simu. Niambie hiyo iPhone 16 inauzwa shilingi ngapi macho matatu?
Wewe una hela?
Aisee, wewe kweli unadharau. Wewe kwa kuniona mimi hivi nilivyo hivi hivi hivi, yani sijui nigeuke, sijui nikae hivi hivi, eh? Unaona mimi naweza nikakosa hiyo hela?
Ah, hamna. Unajua inauzwa bei sana.
Inauzwa shilingi ngapi?
Milioni 2.
Ah, mimi nikajua hata milioni ngapi, kumbe milioni 2 zinajitafuta tu hiyo nakuletea. Yani niko lazima niuze hata TV mimi nikuletee, nipate iPhone 16 macho hayo.
Matatu.
Ah we. Ehe, niambie naipata pata vipi?
Bahati nzuri iPhone waga hazina nani, hazina mkopo. Sawa. iPhone unachukua unaweka nani hela pamoja kwa moja, kama ni milioni 2 unatoa milioni 2. Basi. Kama la hela, lakini kama ukitaka ma Infinix au ma Tecno, haya hapo ya mkopo.
We Infinix ya wachawi mimi natumiaje? Hey, yaani bado ungenishawishi kidogo.
Ah?
Nikaingia zangu kwenye Samsung, lakini Samsung ndio mume wangu anayetumia. Samsung yake yenyewe imechoka choka. Mimi sasa hivi nataka iPhone 16 ndo habari ya mjini.
Uji snap snap kidogo uonekane na wewe mjini, au sio?
Wewe ulijuaje? Nikiingia TikTok yani tap tap screen, yani nikitap tap mtu akiniona kule, akija kuniona live zombie, akiniona kule kwenye simu kitu chenyewe.
Mm. Yeah. Basi wewe cha kufanya hamna shida. Wewe tafutie hiyo milioni 2, au sio bana? Kwanza cha kwanza nataka nikuulize. Unataka used au unataka ung'oe kwenye ganda mwenyewe, fungue moja moja kila kitu weke pembeni? Eh? Hebu niambie. Maana kuna Dubai, za Dubai ni used. Na kuna ambayo unafungua kwenye box. Na ni bei tofauti. Hiyo ya milioni 2 niliyokuambia ni bei ya kawaida. Ile ukitaka ambaye kufungua kwenye karatasi kabisa hiyo milioni 3.
Ah, hapo sawa.
Mm.
Nikajua labda kuna iPhone inaitwa iPhone used, eh? Mimi nataka ile ile ya kumenya mimi mwenyewe ile. Sio naisha kuiona TikTok watu wanamenya, nataka nimenye mwenyewe.
Mwenyewe.
Yaani mimi mwenyewe nizindue yani.
Hizi wewe una mambo mengi sana wewe. Sawa, hamna shida. Wewe cha kufanya, wewe fanya hivyo nilivyokuambia. Wewe nitafutie milioni 2 fresh kabisa mimi nakuletea. Wewe unajua mimi sina mbambamba. Tap mtaa mzima mimi wananijua. Vani masimsimu. Vani masimsimu. Kwa hiyo yani mimi sina shida, mimi nakuletea simu yako fresh kabisa.
Baada ya muda gani?
Ni wewe tu. Yaani hapo hapo ni hata kama sasa hivi una hela, hata kama ukinipa sasa hivi bwana, Vani, jioni niletee simu yangu.
Vani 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 vani.
Ah, mimi bahati nzuri siku yangu napajua na mimi na familia na mke. Na mimi na duka lile pale mimi nikudhulumu kwa milioni 2 hapo.
Sawa. Mie niko lazima hata nikakopi, hata niuze nguo. Alafu kuna TV pale inanisumbua nyumbani. Tabidi nimwambie mume wangu napeleka kwa fundi, naiweka bondi nachukua naniliu.
Eh. Hapo nyinyi dada nyinyi mna mambo mengi nyinyi.
Hey.
Ha! Na kiule kikosa hiyo TV.
Si tunagombana tu yanaisha.
Ha!
Tukiingia kwenye shuka ameisha.
Haya bwana, wewe sasa hamna shida basi. Fanya basi hivyo nilivyokuambia.
Haya bwana.
Haya sawa.
Lakini nizingatie.
Bwana mimi nakwambia ni mimi ndo nayejulikana Kariakoo hivyo vitu. Yaani simu utapata simu nzuri kabisa. Hiyo unaitaka wewe macho matatu. Sawa?
Sawa.
Haya poa. Eh bwana, umsalimie nani bwana?
Yaani hapa.
Jamaa.
Sawa, haina shida. Ai, yani hapa nilipokuwa na mchecheto. Hii story kabambe. Lazima nimtafute Asia popote alipo, nimpe habari moto moto. Maana iPhone 16 mimi niache, wewe kuweza. Wewe mimi ninavyoielewa iPhone.
Aisen.
Ah, Irene. Oh.
Wow, jamani, mambo mzima.
Ah, poa tu. Ah, mzima umependeza.
Mbona umependeza hivi jamaa?
Oh.
Uko poa?
Ah, niko poa sana. Namshukuru Mungu yani kiasi kikubwa sana.
Ni wewe, mbona umebadilika sana hivi?
Ah, nimependeza.
Kweli umependeza sana, umebadilika sana yani.
Ah, sikuzidi wewe. Yaani wewe umependeza sana na hiyo rangi yako ulikopo nayo na hiyo miwani, yaani umekuwa kama wakili vile.
Ah, mimi naona kama wewe ndio umependeza zaidi yangu.
Kweli eh?
Kweli?
Basi kama nimependeza sana, shukrani nyingi sana ziende kwa mke wangu ambaye yeye ndo kanivalisha hivi. Kwa sababu mke wangu amechoka sana zile nguo za kila siku ambazo anavaaga. Leo ameamua kunipa nguo mpya. Na huko nilikotoka, yani huwezi amini, watu wengi wamenisifia sana. Umeona? Kwa hiyo namshukuru sana mke wangu.
Nini wewe?
Kiukweli ndio hivyo. Mimi mpaka sasa hivi naishi na mwanamke ndani.
Aisen, umenisaliti?
Hapana, lakini kiukweli naishi na mwanamke.
Hivi unajua mimi nimetoka mbali. Nimetokea chuo huko, nimekuja kukutafuta wewe. Na hivi unavyoniona, nilikuwa naenda pale dukani kwa yule jamaa. Nilikuwa nimfuate yule jamaa anipe namba zako kwa sababu najua tu atakuwa nazo. Maana nimekutafuta sana kwa muda mrefu. Bahati mbaya nakuja pale nakutana na wewe hapa. Alafu tena leo nakuja naniambia masuala sijui ya mke sijui ni nini, sijui ya kununulia nguo. Mimi nanihusu nini? Kwa hiyo umeamua kunisaliti.
Ukija kuzingatia katika maisha ambayo tulikuwa tukiishi kipindi tupo shuleni, katika masomo yetu tulifaulu pamoja, lakini mimi sikuwa na uwezo wa kwenda chuo kwa sababu hali yangu ulikuwa naijua na familia yangu ulikuwa naijua. Kwa hiyo ulivyoenda chuo, hapo ndipo nikaona kabisa ni maisha mawili tofauti na pia ni njia mbili tofauti. Basi nikaamua kuchukua maamuzi, na maamuzi ambayo niliochukua nikajiingiza katika kazi ya ufundi seremala. Baada ya kupata kipato kidogo, nikaona kabisa kwamba ni bora niweze kuoa mwanamke. Na ukija kuzingatia ni muda sana wakati huo umeenda chuo, nikajikuta nimeoa tu.
Lakini kumbuka mimi na wewe tumeahidiana nini? Leo umeamua kunisaliti kweli? Au unakumbuka mimi na wewe tulipanga nini? Toka kipindi kile umeniahidi nini? Alafu leo hii unakuja kuniambia masuala sijui ya kuoa sijui nini. Nafikiri mimi naishije? Wewe unajua mimi nimeacha wanaume wangapi mpaka nakuja kwako?
Irene,
Alafu leo unakuja kuniambia masuala ya mke. Kweli uko serious kweli?
Irene, kiukweli mimi nawe tulikuwa tunapendana sana, na shule nzima walikuwa wanatambua mapenzi yetu jinsi yalivyokuwa,
Kwa hiyo sasa
lakini kwa sasa ni ngumu, haiwezekani. Yani mimi na mtu tayari naishi naye nyumbani, naomba niondoke.
hapana, usiondoke, hapana, hapana. Please nakuomba. Mimi bado nakupenda. Please nakupenda bado, mwenzangu bado nakupenda. Usinifanyie hivyo. Kumbuka mimi na wewe tumetoka